لله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Mwenyezi Mungu atuambia aya hizi tuko nazo leo usiku wa Jumatatu, mwisho mwisho wa mwezi wa Shaabani, tukiwa tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema walau anna, walau hii kwanza tuijue ni harfu imtinai limtinai, harfu imtinai limtinai ni harfu ya kuziwilia kwa ajili ya kuziwilika jambo fulani, ya kuziwilia lisipachikwane jambo fulani. Ndio wenyewe wakwambia harfu imtinai limtinai. Nitizame aya inayosema walau anna ahla alqura, lau wangekuwa hakika za hawa watu wa vijijini, na sisi ni watu wa vijijini, sio katika watu ambao wa miji mikubwa, ni watu wa vijijini. Hilo lisikutie shida sana kwamba sisi ni watu wa vijijini, bali na ulimwengu mzima ni watu wa vijijini. Kwa sababu gani? Twajua yuko mama wa vijiji, mama wa vijiji. Bila shaka tukuuliza ni wapi uko, sema Ummul Qura, Ummul Qura, Ummul Qura, bila shaka ni jina la Makkah al-Mukarrama. Makkah ndio Ummul Qura, mama wa vijiji. Na hali ilivyo hapo, usibabaike sana. Wanadamu ulimwengu mzima waelekea wapi katika swala zao? Maka imekuwa ni mama wa kufuatwa. Sema kwamba hata kwaje Maka kuna miji mikubwa mikubwa hiyo, kuna Washington, kuna nani, hiyo wache wenyewe, lakini wote ni vijiji. Mama wa vijiji ni Makkah Mukarrama. Ndipo unapoambiwa fa aina ma kuntum fa aina ma kuntum fawallu wajhaka shatral, popote utapokuwa uweko mashariki wala magharibi wala shimala junub, lekeza uso wako upande wa msikiti mtakatifu. Imekuwa ni mama si mama huyo. Na hapa Mwenyezi Mungu anakuambia walau anna ahla alqura, lao hakika wangekuwa hawa watu wanaokaa vijijini, amanu, walikuwa na imani ya kisawa sawa, wangekuwa na imani ya kikweli kweli, si imani ya bandia. Akwambia nini? Wattaqau, wakawa watajikinga.
kuepukana na maasia na kufanya ya sawa. Kitu muhimu kwanza ni imani, ndiyo kitu muhimu.
طيب.
Baadaye ukiwa na imani, nguzo zako hizo kamili kamili, ambayo ingia na Uislamu, wattaqau amanu, kwanza walikuwa na imani ya kikweli kweli, hiyo ni imani, nguzo zake sita ambazo zafahamika kwa watoto wadogo kabisa waliosoma.
طيب.
Wattaqau, baadaye wakawa wao watajikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamurisho kuanzia swala mpaka mwisho, wakaepukana na makatazo waliokatazwa kama shirki na mengineo na zina na mengineo.
طيب.
Basi hapa angekuwa hakuna pingamizi tena mbele ya Mwenyezi Mungu asiteremshe rahama zake. Kwa hiyo pingamizi ni zetu sisi. Lao watu wa vijijini wangeamini, imani hakuna, na imekuwa harfu mtinai limtina, imani hakuna tena. Kwa hiyo maadamu imani hakuna, hatuwezi kuwafanyia jambo lolote. Imekuwa harfu mtinai limtina, imani imekosekana, hakuna rahma za Bwana Mungu nazo hakuna. Rahma za Bwana Mungu haziteremki kwa sababu imepatikana pingamizi. Imani hakuna na takwa hakuna. Imezilikana jambo kwa jambo, lao harfu mtinaa imekuwa limtina, imezilikana kuteremka rahma ya Mwenyezi Mungu kwa sababu kumeziwilika, hakuna kufuata maamrisho ya Bwana Mungu na kuepukana na makatazo ya Bwana Mungu. Haya ni maajabu makubwa. Sende ukashitakia Mungu na kuporokwa na maneno kwamba mvua imekuwa hakuna tena, hajui kumekuwaje, hajui kumekuwaje. La, jua, jiulize mwenyewe, mbona mvua imekuwa chache, mbona mvua hakuna, na mbona mvua ikinyesha huharikisha watu? Sababu nini? Kuna mtinai limtina. Walau anna ahla alqura, la wangekuwa hawa watu wanaokaa vijijini, amanu, walikuwa na imani ya kikweli kweli, kuanzia arkani sita, tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi.
شر.
Hizi zilikuwa imani nguzo sita.
طيب.
Wattaqau, na wakajikinga na adhabu za Bwana Mungu. Ni kwamba ufuate maamurisho, uepukane na makatazo. Wewe umekwisha kuwa ni taqi. Kitu gani tena Bwana Mungu aziwilie rahma zake na baraka zake? Mungu si dhalim kabisa. Moja kwa moja hapa itizame, lao wangekuwa hivi moja kwa moja darakti la fatahana alaihim, tuangaliwafungulia
طيب.
ile milango yake ya rahama, la fatahana, tuangaliwafungulia hawa waja. Kitu gani? Barakati mina samai, mabaraka kutoka mbinguni. Hakusema baraka, amesema barakati, ni hiyo ni jamu ya baraka, sababu juu huko kuna kila baraka.
طيب.
Za kungojea wewe mwanadamu ulekee njia za sawa, milango kufunguliwa mara moja. Lakini kwamba milango ya baraka ifundiwe kufungwa. Sababu nini? Kumekosekana takwa, kumekosekana imani. Imani hakuna, kuogopa Mungu hakuna, hakuna cha kufunguliwa hata kimoja cha baraka. Leo ni watu hao wote wameshabaika, wametia mimea, makulima yao yameinukia vizuri, yamekuja kukwama, mvua hakuna, wakulima wanalia kwamba mazao hakuna, mpaka dakika hii mimea imesimama pale pale, huone visuke za mahindi nazo zimetokeza, wala wimbi wala kitu chochote, zimeshafungwa. Ni kwamba iko kasoro, imani hakuna au ni dhaifu, takwa hakuna, milango imefungwa vile vile, haijafunguliwa. Lakini lao wangejaribu watu wakaja katika imani, wakaja katika takwa, la fatahna alaihim, tungaliwafungulia juu yao barakatin, baraka nyingi kutoka wapi? Mina samaa. Kuna baraka kutoka mbinguni kama kupatikana mivua ya rahma, si mvua ya maangamivu, mvua ya rahma. Hii ndio ikaitwa barakati mina, changaliteremsha baraka kutoka katika mawingu, ni mvua hiyo. Sawa hapo, barakati, baraka nyingi mina samai, kutoka katika mawingu, kwa sababu ya mawingu ni mvua. Mvua inakuja inapiga, lakini baraka hakuna, bali zinakuja mvua za maangamivu kama mnavyosikia maeneo hayo ya huko ambao wasikia China huko siku hizi mifuriko yaangamiza umma, ni Amerika, wala msikii katika rununu zenu waangamizwa, hali kwamba hazijakuwa ni msimu wao wa mvua. Imekuwa feka China huko, imefeka kwapi India, imefeka Amerika, hawaitambui kwa sababu si baraka, bali ni maangamivu. Bwana Mungu situletee maangamivu, tuletee baraka, mvua zenye baraka na rahma. Barakati minas samai, ni mivua hiyo changaliwafungulia, si maji ambayo kuangamiza kama wanaangamiza watu, bimai mun hamir, mivua ya kumiminika kwa nguvu. Wafajarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaipasua mato yake maji na akatangamana juu na chini, wakafarikishwa. Lakini hii ni barakati minas samai wal ardhi, baraka baraka kutoka mbinguni, kwa sababu mwenye baraka ni Mungu, ndiye mwenye ziada ya vitu. Eti kitu kina baraka, yani kimebarikiwa, kimekuwa kingi cha kutosheleza watu. Bila shaka barakati minas samai ni mivua ya rahma, wal ardhi, na baraka natoka katika ardhi, na ni mimea na makulima. Chakatuwafungulie. Kwa hivyo mwenye funguo ni Bwana Mungu, na ndiye mwenye kuombwa, hakuna mwenye hazina. Walillahi khazainu samawati wal, mwenye hazina za mbinguni na ardhini ni Mungu. Muombe huyu mwenye hazina, sende kumuomba mtu ambaye hatamalaki kitu chochote. Mtume hatamalaki kitu, bali uko kipacha ukame naye kweli kweli, lakini amlekea Bwana Mungu, anamuomba Bwana Mungu anateremshia baraka kutoka mbinguni na ardhini.
Hizi ndizo baraka, barakati, baraka ziko kwa Bwana Mungu. Na kila wakati wasema katika maombi, tabarakta rabbana wa tabarakta, zimejaa baraka. Suratul Mulk akwambia tabaraka alladhi biyadihi almulk, zimejaa kheri, zimejaa baraka. Kwa nani? Alladhi, kwa mtu ambaye kwamba biyadihi, iko mkononi mwake peke yake. Kitu gani? Al mulk, umilikaji wa kila kitu. Tena wanakwapi wewe? Wanakuomba mtume mvua, wanakumwomba makabri, wanakuomba maiti. Yaani mambo ambayo ya kusikitisha. Fuata asili, sele kufuata tandu, utakupayukia ukuangushe chini, na utakuangusha bila shaka. La fatahna alayhim barakati minas samai wal, tungateremsha baraka za mbinguni na za ardhini. Ndiye mwenye baraka Bwana Mungu. Mtume Muhammad hana kitu cha kubariki kitu, wala Yesu hana kitu cha kubariki kitu, wala mtu yote. Wala usije kuchanganya kwa baraka za Mungu na mtume. Mtume hana baraka, mwenye baraka ni Mungu pekee yake. Alladhi biyadihi almulk, umilikaji kwa Bwana Mungu. Vipi mtume ametamalaki nini naye? Hakutamalaki kitu, bali shida ikija naye humuomba Bwana Mungu baraka zake na kheri zake. Sawa hapo. Walakin kadhabu, lakini hawa hawakuamini wala kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini kwamba wao kadhabu, walikanusha na kupinga, walikanusha yote haya na kupinga moja kwa moja. Hapa zikaja la kuajilia, walakin kadhabu fa akhadhnahum, tukawachukua wao kwa kitu gani? Bima kanu yaksibuna, kwa sababu ya matumo yao wenyewe, matumo mabaya, amali mbaya. Kwa hivyo haya ndiyo yaliyowafikia mwisho wao, tukawachukua wao kwa adhabu, kwa dhuluma, la bima kanu yaksibuna, kwa sababu ya matumo yao mabaya, matumo yao mabaya. Hii ndio hali ilivyo. Akwambia nini baadaye? Walakadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibuna. Akwambia nini? Afa amina ahlul qurba wa qura, afa amina ahlul qura an yatiyahum. Tizame hiyo, afa amina ahlul qura, wajiaminisha vipi hao watu wa vijijini? Ndio kina sisi huko watu wa vijiji, kwa sababu vijiji vyetu vidogo huko, tuko hapa Mbwajumwali, vijiji vidogo hizi haziwezi kubeba vishindo za madhambi, haiwezi kubeba vishindo za madhambi. Leo kama sote tutakuwa tuna madhambi hapa, ha? Mazuri yawe kidogo, mabaya yawe mengi, hatujaitafutia maangamivu. Hapa hapa Mtume Muhammad atuwekea picha ndani ya Madinatul Munawwara. Mtume Muhammad ametoka siku moja mbio, nguvu ameshika mikononi kwa sababu alikuwa amelala. Mara anaonekana Mtume Muhammad mbio akimbilia msikitini. Masahaba akafadhaika alipomsikia Mtume Muhammad ametoka mbio na huku kusema alqiyama alqiyama.
Kiyama, kiyama. Hey. Masahaba pale wamwambia Mtume Muhammad, ana haliku wa fina salihuna, kwani sisi tutaangamia na hali kwamba tuna watu wazuri? Ankusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana haliku, tutaangamia sisi, wafina, na kwetu sisi, asalihuna, wako wazuri wenye kumcha Mungu. Qala, Mtume Muhammad awajibu na kuambia, ai naam, ndio taangamiza na hali wako watu wema wazuri. Tuko hapo, tutaangamizwa na hali ndani yake wako watu wazuri. Wakati gani? Idha kathura alkhubuth, machafu yatapochapakaa kushinda mazuri yafikwa wote. Thumma yab'athu Allah, kisha atafufua Mwenyezi Mungu wale waliofekwa wote, ala niyatihim, juu ya zile nia zao. Wazuri watakuwa hawana maangamivu tena huko, bali wale wabaya ndio watakwenda huko. Lakini madamu machafu na manyavu yamejazana, kiulevi, kizina, kila kitu, basi hapa Mwenyezi Mungu akifeka afeka wote. Je, twajiaminisha vipi sisi huku vijijini? Ndio Bwana Mungu akwambia afa amina, wajiaminisha vipi? Ahlul qura, watu wa vijijini, ndio sisi hapa. An yatiyahum ba'suna, kuwajilia wao adhabu yetu. Bwana Mungu, situletee adhabu yako ya Rabb, nasi tuko hai ya Rabb. An yatiyahum, kuwafikia wao, ba'suna, adhabu yetu. Lini? Bayata, usiku usiku usiku. Na hii ndio mara nyingi gharqa, maangamivu yatokea usiku au alfajiri. Sawa hapo, bayata, usiku, wa humu, ilhali wao watu naimuna, wamelala starehe katika vitanda vyao. Wajiaminisha vipi? Wajiweka katika amani vipi watu kama hawa? Kwa hivyo mtu awe na hadhari, hasa hasa usiku. Ndio hapa umeona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka kulala alala kwa upande wa kulia, upande wa kulia, mkono wake huwaweka hapa katika khaddi liyumna, kitifupa chake cha upande wa kulia, kama vile ukiwekwa kaburini utawekwa kwa upande gani? Wa kulia. Na hii sehemu itawekwa wapi? Mtangani, wala sivyo. Mtume sasa ataka kulala, ajua kwamba hapa yeye alala, roho yake yatukuliwa, na kila ukilala jua kwamba roho yako yachukuliwa. Iwe na hadhari. Asema neno gani? Allahumma, e Bwana Mungu, bismika, kwa jina lako, Allahumma bismika, kwa jina lako, Allahumma, e Bwana Mungu, inqabalta ruhi, utapoichukua roho yangu moja kwa moja, basi na kuomba faghfir ha, na kuomba isamehe.
Tasikia fulani ufekwa usingizini wala kusikia. Na ni kweli wenye nguvu na afya za ameendewa usiku mambo fulani amekufa, amefariki. Subhanallah. Sawa hapo. In qabadta ruhi, utapoichukua roho yangu usirejeshe, basi na kuomba faghfirha, uisamehe. Silale kama punda, tumekulala kama punda. Sawa hiyo. Wa in qabaltaha faghfirha wa in arsaltaha, basi na utapoiachilia uvumbuke na hali kwamba ukufa, farhamha, na kuomba uirahamu nafsi yangu, uitie katika rahma zako nisipate shida. Sawa hapo. Na hapa Bwana Mungu aomba wazi wazi ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapochukua zile roho anastakabadhi ile ambayo imekadiriwa kufa anaiziwilia, hairudishi tena, na ile ambayo bado anairudisha katika mwili wa yule ambaye bado hajakufa. Tuko hapo. Hii ndio hali ilivyo, wewe mwanadamu ujifikirie. Kila ukienda, kila ukichulia, kila basi wewe jua kwamba katika hali hizo ambazo umezoambiwa. La fatahna subhanahu wa ta'ala fa akhadnahum ba
أفأمن أهل القرى
afamina alqura yatahum basuna duhan mtana wa hum yalabuna, na kwenda mbio hapa na pale.
ضحى
Wajiaminisha vipi? Wajichuliza vipi? Subhanallah,
أفأمن مكر الله
hili jambo zito kubwa. Afaaminu makra Allah
مكر الله
Bado
an yatahum basuna duhan wa hum yalabuna, ndio hiyo tumeeleza hiyo. Wajamisha watu wa vijijini, ayatiyahum basuna, kuwaendea wao adhabu yetu, duhan mtana, wahum yalabuna, katika mchezo yao, ngoma zao, mipira yao, kila kitu sawa hapo. Wahum yalabuna, baada ya kwamba nini? Afa aminu makra Allah. Vipi wajiaminisha hawa wanadamu makra Allah, njama za Mwenyezi Mungu. Mungu fanya waja wake njama, sababu innahum yakiduna kaida, wao wanafanya njama, wanafanya vitimbi. Wa akidu kaida, na mimi navunza vitimbi zao, kuitimba dini ya Mwenyezi Mungu. Sawa hapo, sio kwamba Bwana Mungu ndiye aloandiliza, la, wao wa makaru makra, walitimba vitimbi, wa makarna makra, na sisi tukawapindulia vitimbi zao, wa hum la, hawatambui kamwe maskini. Ndio hiyo wako mchana wanacheza hapa na pale, ule uruka pale, ule uruka pale, mara pa umekwisha. Vipi jiamisha basi? Allahu akbar. Tuko hapo, akwambia nini?
فلا يأمن مكر
Fala ya'manu makra Allah, hakuna weza kujiaminisha na njama za Mwenyezi Mungu ila wanaojiaminisha ni wale wenye wa manono manono, watu wenye starehe, na hawa ni watu fala yamanu Allah illa alqaumul khasiruna, ila wale watu ambao walokhasirika na kuangamia. Hawa hawajali hata haliwapiti kamwe. Waona asubuhi latoka, jioni linakutwa, mara tu alala, asubuhi imetoka, ndiyo hali zao. Wako katika starehe, Hawajali lolote. Ndio kama waliokuwako kina Karun na kina Firaun, mwisho wao walikuwaje? Kina Karun walijiaminisha kwamba wao hakuna la kuwapata. Mara tu alipambauka vipi Karun? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye na nyumba yake na mali yake ndani ya ardhi. Mwanadamu asighafilike. Fala yaamanu makra Allah, hakuna ambaye ajiaminishe na njama za Mwenyezi Mungu na maangamivu ya Mwenyezi Mungu, illa wanaojiaminisha alqaumul khasiruna, ni wale watu ambao walopata hasara, walijihasiri wenyewe wakajiangamiza wenyewe. Aya zafahamika hizo, akwambia nini baadaye?
أولم يهد للذين يرثون الأرض.
Allahu akbar! Kitu kikubwa wewe ulioko hapa juu ya ardhi leo, tizama Mwenyezi Mungu anavyokuambia hapa wako watu. Mwenyezi Mungu akwambia afalam yahdi lilladhina, haiwezi kuwadulishia hawa watu ambao kwamba yarithuna walorithi ardhi kutoka kwa watu walioangamizwa. Hili halielekezi hili, kama tuliwafanya hawa na wao waliokujua ardhi tuweza kufanya hivyo hivyo. Ni mambo ya maajabu. Leo wazika, kesho wazika, kesho, subhanallah. Hili halikulekezi wewe. Ulikuwa na nyumba ya nyanyako, akarithi mamako, umerithi wewe. Hili halikudulishi wewe. Wewe tizama hapa ulipo, hapa msikitini kutoka Mbwajumwali, huu ulikuwa ni msikiti ati ukavunjika. Wale ambao walojenga wako wapi? Hawako. Wakaja wengine wakaurithi. Tuko hapa si mbali mbali hapa, akaja akauhui marhumu nani, Mzee Shebwana, akaurithi msikiti kama huo akaujenga. Tuko hapa sisi, yeye yuko wapi? Alhamdulillah, Mungu amrahamu, Mungu amsamehe, hayuko. Kwa hivyo wewe halikudulishii hili jambo hili kwamba walikuwako watu na leo wako wapi? Na wewe leo uko hapa, jifikirie kwamba kesho utaweko wapi. Kwa hivyo usipiganie kurithi. Kama ulivyorithi nawe utafanyaje? Tarithiwa. Ni wangapi waliokuwa na muluku wa mali hapa hapa Mbwajumwali, wako wapi? Hawako. Wamerithi ni watoto wao, wamerithi ni wajukuu wao. Kwa nini hili lisiwadulishie watu kama hawa? Allau nasha, la tungetaka tuangaliwafanya hivyo hivyo. Tuko hapo. Alam yahdi alladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, hawafikiri hao watu walokuja kurithi ardhi baada ya watu wake waliokuwa wamekaa.
أهلها.
Allau nasha, la tungetaka moja kwa moja asabnahum, bila shaka tuangaliwagusisha wao bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao, na watu angaliwagusisha haya haya.
صبناه بذنوب
Kwa nini usifikirie mwanadamu? Subhanallah, wale tumo lao lilikoma hapo, Na sisi kama lao tungetaka, asabnahum, tungaliwagusisha wao adhabu kama hii, bidhunubihim, kwa sababu ya makosa yao. Na hivi ndivyo unavyokwenda mpira wa Mwenyezi Mungu. Leo tatezea wewe, kesho tatezewa wengine. Leo tachiwa goli wewe, kesho tachiwa wewe ndani ya goli. Kwa hivyo kama tungetaka tungaliwafanya hivi hivi, kwa sababu ya makosa yao na madhambi yao. Asabna bidhunubihim. Kwa nini?
ونطبع على قلوبهم.
Wanatba'u, bila shaka kama tungetaka wanatba'u, tungepiga mihuri wasifahamu lolote, ala qulubihim, juu ya nyoyo zao tungepiga mihuri wasifahamu lolote. Bwana Mungu, situpige mihuri nyoyo zetu, lile ambalo twaambiwa tusikie na tufuate, ya Rabb. Wanatba'u ala qulubihim, na tungepiga mihuri juu ya nyoyo zao watu. Fahum la yasma'un, tungepiga mihuri bila shaka hawangesikia lolote, la kusi wala la kazi, hawangesikia. Wangalikuwa pale pale, sumun bukmun umyun fahum la, hawana nafasi kwamba warudie nyuma, wataendelea na hayo hayo maovu yao, kwa sababu imeshapigwa mihuri. Macho haoni, masikizi hasikii, nyoyo haifahamu kitu chochote. Fahum la yasmauna, wao wangekuwa hawawezi kusikia jambo lolote. Twawaambia wale ambao hawataki kuhudhuria hadhara kama hizi, musiwe katika hao watu kwamba la yasmauna, musiwe katika watu wapigwa mihuri hawasikii lolote, na hali kwamba mwasikia. Tusiwe kama wale watu ambao walikuwa wakimuudhi Mtume Muhammad kila sana dakika, kuambia kwamba usichoke kutueleza, sisi masikizi yetu ni mazito, usichoke. Tusiwe watu kama hao, watu ambao wana sifa za nifaki, sifa ambazo mbaya mbaya. Fahum la yasmauna, watu hawa wamekuwa hawawezi kusikia jambo lolote. Na kama usikii jambo huwa tena wewe si mwanadamu tena, hata ukapigwa makelele usikii tena kabisa. Umekuwa wewe ni kama mnyama, masikizi umepewa lakini huwezi kusikizia. Allahu Akbar. Moyo umepewa huwezi kufahamia, ulimi umepewa huwezi kuyasema ya sawa, macho umepewa huoni. Hawa wamekuwa ulaika kal an'ami, kama wanyama hoa, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Hii usiingie katika kundi kama hili, ni kundi baya sana hili. Fahum la yasmaun. Akwambia nini?
تلك القرى نقص عليك
Hii sasa kazi ndiyo hiyo. Mwenyezi Mungu anasema kukueleza uhakika. Tilkal qura, hivyo ndivyo hivyo vijiji. Toka hapa upite Mbwajumwali, ulekee Myabogi, ulekee Chundwa, ulekee Siyu, ulekee Pate, uende ukaangalie yale magofu yaliyopo ambayo cha kutolea habari wewe. Tilkal qura, hivyo ni vijiji. Nakusu
عليك
alaika, nakusu alaika, tukutolea wewe habari na ripoti ufahamu.
عليك قص عليكم من أنبائها
Nakusu alaika min ambai ma min ambai, tukutolea wewe zile ripoti hivyo vijiji, yani watu wa vijiji.
من أنبائها
Tilka alqura, Hivyo ni vijiji nakusu huwa alaikum, sababu kwamba cha kutolea wewe habari kwa hawa watu wa vijiji wako wapi? Hakuna kabisa tena, wamekwenda. Min ambaiha, cha kutolea zile habari na ripoti zake. Wewe hukuwako Mtume Muhammad, ha? Na sisi walioangamizwa hatukuwako bila shaka, tuko min ambaiha, tukutolea zile habari zake. Akwambia nini?
لقد جاءتهم رسلهم
Hawa watu mbona waliangamizwa? Sababu ni walaqad jaat hum, wallahi hakika waliwaendea wao hawa watu wa kuwaeleza yanaofaa yafuate na ambayo yafaa yasifuate. Subhanallah, rusuluhum bilbayinati, na miujiza wazi wazi, miujiza wazi wazi.
بالبينات
Mitume mingi imepita na miujiza wazi wazi kuthibitisha utume wao, na sisi hapa mathibitisho bila shaka ya mtume wetu ni hii Qur'ani tunaisoma hapa dakika hii. Hii ni miujiza mikubwa kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad na kwamba yeye ni mtume aliletewa wahi kwa kitabu kama hiki. Hii ndiyo habari ambayo aeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad jaatuhum rusuluhum, wallahi hakika waliwaendea wao wajumbe wao, rusuluhum, wajumbe tena kutokana na wao, bil bayinati, kwa miujiza wazi wazi.
بينات
Mitume wote walikuja na miujiza. Mtume Muhammad miujiza yake mikubwa ilikuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aha,
وما كانوا ليؤمنوا
fama kanu liyuminu, hawakuwa ni wenye kukubali miujiza yote hiyo. Fama kanu liyuminu, walikataa moja kwa moja kwamba wao hawataki kukubali. Na leo miujiza Qur'ani uko wewe elezewa, lakini umwangalia wameitangantini, hakuna atakaye kuswali, hakuna atakayeshokutwa mwezi Ramadhani, hakuna wataofunga, hakuna wanaotoa sadaka. Fama kanu yuminu bihi, hawakuwa ni wenye kukubali. Na huku ni wengi ambao hakuna atakubali. Takwambia ni Muislamu ima kofia wa ima kishali kama mimi hapa. Ni mambo ya maajabu. Uislamu si kofia wala si kishali. Fama kanu liyuminu, hawakuwa ni wenye kukubali kabisa.
بما كذبوا من قبل كذبوا
Bima kadhabu kwa wale ambao walokadhibisha na kukanusha me kabla.
قبل
Wameambiwa watu wameangamizwa, watu wamekufa, hawakuwa wao wenye kukubali kabisa tena kwa yale ambao wanakanusha hawakuwa wenye kukubali kwamba kuna watu waliharikishwa, walifanywaje? Mitume imepita, wengi watu wamekufa, kama kuna wakadhabu.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Hiyo kombora letu inakuja. Kadhalika, hivi ndivyo inavyoendelea. Wakutubiwa nani hapo? Sio sisi. Kadhalika, hivi ndivyo endelea. Ni hiyo napoambiwa kazi iendelee, kama wakubwa wetu kwambia kazi iendelee.
يتبع الله.
Kadhalika, hivi ndivyo ilivyo, chopekesha hivyo hivyo, kazi yaendelea kwa Bwana Mungu. Subhanallah, tutaelewa vipi sisi tena? Na Mungu kwamba hivi ndivyo inavyoendelea, twafeka mmoja baada ya mmoja, kama tuliwafeka hao waliotangulia. Sawa hapo. Kadhalika yatba'u Allah, apiga mihuri Mwenyezi Mungu, apiga mihuri, na muhuri upigwa barua imekwisha, wala kupigwa mwanzo na imekwisha.
يتبع الله يمشي
Na Bwana Mungu akwambia hivi ndivyo ilivyo, yatba'u Allah, anapiga mihuri Mwenyezi Mungu kwamba hapungi kitu Tena chochote juu ya watu gani?
كافر على قلوب الكافر
Ala kulubi, juu ya nyoyo alkafirina, ambao ni wapinzani. Hivyo hivyo wanaendelea hivyo hivyo kupinga tu, darasa gani, Qurani gani, wana Qurani gani hawa? Hivyo ndivyo ilivyo. Mungu anasema yatba Allah, anapiga mihuri, hawezi kusikia jambo lote. Ala kulubil kafirina, juu ya watu ambao ni wapinzani.
كافر.
Hivi ndivyo ilivyo. Sawa hapo. Hiyo darasa akwambia ni baadaye.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Tuifungie hiyo tena. Wama wajadna liaktharihim, hatukuwapata wengi wao. Bwana Mungu kwamba aktharu nnasi wala harasta bima, hawawi wengi wa watu, hata wakafanya juhudi gani na bidii gani, hawawi wenye kukubali. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna wachache ndio wanakuja darasani siku ya tabu. Hii ndiyo inavyokwenda. Wala tajidu aktharahum shakirina, huwezi kuwapata wengi wa watu ni wenye kushukuru. Yule ambaye katika laini ya mstari huu atakashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa hapo, kwa maana inarudisha haya.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد.
Wama wajadna liaktharihim min ahad, hatukuwapata wengi wao katika ile ahadi ambao waliahidiana kwamba wao watamwabudu Mungu Bwana Mungu pekee yake. Mwenyezi Mungu alitukua viumbe vyote katika sulbi Adam, mtu wa mgongo wa wote, akawatoa akaweka mahala pamoja, akawaambia alastu birabbikum, mimi si mwabudiwa wenu, si muumbaji wenu. Qalu, wote wakasema bala. Kwani lakini wama wajadna ala aktharihim min ahadihim, hawakuwa wengi wa watu kulingana ile ahadi waliochukua kwamba wao hawatamshirikisha Bwana Mungu.
وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Bali tuliwapata, bali wajadna aktharahum lafazi, tuliwapata wengi ni waliotoka katika toa ya Mwenyezi Mungu, badala kwamba wao waje, lakini bali wengi wao wajadna aktharahum, wengi wao tuliwapata fasikina, ni mafasiki wenye kutoka katika taa Mwenyezi Mungu.
لفاسقين.
Leo tizama ulevi ulioko vijiji kwetu ni mafasiki. Hata kama Muislamu adamu atumia ulevi, wewe ni fasiki. Tizama kaza ya watoto wamewaangamia leo, yule ni ufasiki. Ufasiki umechapakaa, ni adhabu ndio zinazotuzunguka tu sasa hivi. Bali wengi wao Bwana Mungu asema tuliwapata ni mafasiki, wao ni Waislamu, lakini ufasiki wa ulevi, wivi, kila kitu tuko hapo. Subhanallah, tuko hapo. Akwambia nini?
ثم بعثنا من بعدهم موسى.
Hapo adhini baba.